Usalama umeimarishwa sehemu mbalimbali nchini ili kuhakikishia Wakenya usalama wao, na hii ni kutokana na hali ambayo imeshuhudiwa kuhusu utovu wa usalama, hasa baada ya magaidi kutoroka gereza la Kamiti hapa Nairobi na vilevile shambulio la kigaidi nchini Uganda. Mwanahabari wetu wa masuala ya pwani Kevin Mutai anatuarifu kwamba wakazi huko Mombasa wanahimiza idara ya polisi kukaza kamba.
Wahenga walinena kuku mweupe ni hatari kwa usalama, kwani taswira iliyoko kwa sasa ni tofauti. Idadi ya maafisa wa polisi wanaoshika doria sehemu mbalimbali kaunti Mombasa ni dhahiri. Vituo vya kuabiri magari, maduka makuu na hata barabara mbalimbali kuna polisi wanaozunguka kwa ajili ya kuimarisha usalama.
Sasa kama kuna security ya kutosha pia inatusaidia pia, mtu anafanya kazi na confidence. Hata ukipata mteja akisema nipeleke Mtwapa saa 3 usiku, unajua unaenda na unarudi safely.
Wakazi hapa Mombasa na hata maeneo mengine kanda ya pwani wamehakikishiwa usalama wao, wala hawaogopi kujikwaa. Ukiketi hautakuwa na hofu na hata ukilala utapata usingizi mtamu.
Watu waendelee tu na biashara yao kama kawaida. Ni ile tu tumehakikisha kwamba security ya area hii iwe nzuri kwa sababu ya Christmas festivals ambayo tunakaribia.
Idara ya polisi imewarudisha kazi polisi wote ambao walikuwa likizoni, hasa msimu huu wa kuelekea sherehe za Krismasi. Hii pia ni kutokana na jitihada ambazo serikali inaweka katika kuwasaka mahabusu magaidi waliotoroka gerezani Kamiti, Nairobi, swala ambalo limewapa Wakenya sababu ya kumakinika zaidi na kuchukua tahadhari.
Mambo si mazuri sana lakini. Sikutegemea na vile unaonaga kwa news kuna ABCD nini, wafungwa wametoroka jela, ma wanted sijui wale walikuwa Garissa au ma terrorist nini na nini, unaona? Kwa hiyo usalama kwa hiyo uko chini kiasi.
Kwa hivyo himizo lako kwa maafisa wa polisi?
Wakaze kamba.
Tumetoka na security agents wengine kwamba anybody ambayo mtamuona na mnamsuspect kwamba anaweza kuwa among wale walihepa kutoka katika prison, then inform us and we shall rearrest them.
Pwani ya Kenya inatambulika kwa utalii, huku maelfu ya watu wakitarajiwa kufurika katika fukwe za bahari na hata maeneo ya burudani ili kustarehe ijapo Krismasi na mwaka mpya. Wakenya kutoka kila upembe wametakiwa kuwa waangalifu na kutoa ripoti kwa polisi kuhusu kisa chochote cha kiusalama au kutia shaka, yani kaa macho, kaa chonjo. Kevin Mutai, NTV Mombasa.